Watu wenye maono na wingi wa busara wanasema nyota njema huonekana mapema, na katika mtazamo wa kisiasa kiongozi huzaliwa, lakini kiongozi bora huandaliwa baada ya kuzaliwa kwake. Katika mtazamo yakinifu, jambo hili halina ukakasi wala ubishi, kwani vipo vyanzo vingi vya kihistoria na vya kidini vinavyoonyesha kuwa kiongozi bora huandaliwa. Mfano ni kupitia viongozi mashuhuri, mashujaa na waasisi wa uhuru barani Afrika, ambao baadhi yao ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Bwana Jomo Kenyatta wa Kenya, Bwana Haile Selassie wa Ethiopia ambaye pia alikuwa rais wa kwanza wa Umoja wa Nchi za Afrika yani OAU, Bwana Patrice Lumumba wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pamoja na rais aliyeishangaza dunia kwa moyo wake wa usamehevu ambaye ni Bwana Nelson Madiba Mandela wa Afrika Kusini. Ewe mtazamaji wa JUU Media, kupitia utangulizi wa makala hii unaoshabihiana na historia yetu ya leo, sasa naomba tukaangalie historia fupi ya kijana mmoja mchapakazi, mtiifu na mnyenyekevu anayetoka katika visiwa vya Amani na marashi ya karafuu kule Zanzibar. Ndugu Mohamed Ali Mohamed, jina maarufu Kawaida, alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 1992 katika kijiji cha Paje, wilaya ya Kusini Unguja. Kijana huyu anatoka katika familia ya kimaskini iliyojikita sana kujikwamua kiuchumi kupitia kilimo cha kawaida pamoja na ufugaji. Kuhusu elimu, ndugu Mohamed Kawaida alianza elimu yake ya msingi katika shule ya Mwembeladu katika mwaka 1999 na kumalizia shule ya msingi Fuoni mnamo mwaka 2005. Katika mwaka 2006, ndugu Mohamed Kawaida aliendelea na elimu yake ya sekondari katika shule ya Haile Selassie hadi mwaka 2010 na kumalizia elimu ya kidato cha 5 na 6 katika mwaka 2011 hadi mwaka 2013 katika shule ya sekondari ya Lumumba. Kati ya mwaka 2014 hadi mwaka 2016, ndugu Mohamed Kawaida aliendelea na masomo yake ya elimu ya juu kupitia Chuo Kikuu cha Sayansi kule Mbweni, Zanzibar. Swala la kuzishika. Ndugu Mohamed, inawezekana wapo wengi ambao ni wageni kuhusu wasifu wa ndugu Mohamed Kawaida kwenye siasa. Basi kama wewe ni mmoja wapo, naomba utege sikio ili twende pamoja kuangaza wasifu wa ndugu Mohamed Kawaida katika siasa za Chama cha Mapinduzi. Baada ya kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu, ilipofika mwaka 2015, ndugu Mohamed Kawaida aliamua rasmi kuogelea katika siasa, huku akianza kugombea nafasi tofauti za uongozi ndani ya chama kwa kuanzia ngazi ya chini. Mara baada ya kujitosa katika siasa, ndugu Mohamed Kawaida alichaguliwa kuwa kijana wa kundi la itifaki wilaya ya Kusini Unguja. Ili itifaki ya Chama cha Mapinduzi iweze kuenea kwa wananchi, ilihitajika ziara za kutosha za kuwafikia wananchi katika vitongoji vyote.
Na kwa kulitambua hilo, ndugu Mohamed Kawaida aliamua mazima kupiga moyo konde na sio konde boy kwa kukubali kuwa dereva wa kujitolea wa katibu wa UVCCM mkoa wa Kusini Unguja ili lile lengo la kiitifaki la Chama cha Mapinduzi liweze kufanikiwa kwa asilimia zote. Kufuatia mapenzi yake makubwa kwenye siasa, katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, ndugu Mohamed Kawaida aliamua kuiogelea zaidi siasa kwa kugombania nafasi ya uwakilishi katika jimbo la Paje, ijapokuwa hakufanikiwa kushinda kwa vile haikuwa bahati yake. Hivyo ndugu Mohamed Kawaida alivumilia kisiasa huku akizidi kupambana katika siasa bila ya kuonesha ishara yoyote ya kukata tamaa ndani ya siasa za Chama cha Mapinduzi. Taaluma ya ndugu Mohamed Kawaida ilitumika na inaendelea kutumika sana katika jamii, na ndiyo maana katika miaka 8 iliyopita alikuwa mjumbe wa kamati ya wasomi wa CCM mkoa wa Kusini Unguja. Siasa ina vionjo vyake bwana, na miongoni mwa vionjo hivyo ni burudani ya akina Zuchu au Diamond Platnumz kama sio ile ya King Kiba. Na kwa kulitambua hilo, sanjari na kipaji cha ndugu Mohamed Kawaida, ilipofikia tarehe 16 mwezi Juni mwaka 2015, uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kusini Unguja ulimteua ndugu Mohamed Kawaida kuwa naibu katibu wa klabu ya wasanii mkoa wa Kusini Unguja. Mfumo wa teknolojia ni muhimu sana katika ukuaji wa chama ndani ya nchi. Hivyo kufuatia taaluma ya ndugu Kawaida katika teknolojia, aliweza kuchaguliwa kuwa afisa tehama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kusini Unguja ili kazi za Chama cha Mapinduzi zifanyike kwa urahisi. Ukomavu wa ndugu Mohamed Kawaida ndani ya CCM sio wa nadharia, bali umetokana na ushiriki wake katika ngazi tofauti za uongozi ndani ya chama. Kwani huyu ndiye Mohamed Kawaida aliyewahi kuwa mjumbe wa ngazi tofauti ndani ya chama ambazo ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wadi ya Paje, mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM wadi ya Paje, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM jimbo la Paje, mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM jimbo la Paje, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya Kusini Unguja, mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM wilaya Kusini Unguja, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Kusini Unguja, mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM mkoa wa Kusini Unguja, mjumbe wa baraza kuu la UVCCM Taifa, mjumbe wa mkutano mkuu wa UVCCM Taifa, mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa. Na kutokana na umahiri na uzoefu wake wa siasa kwa nafasi zote alizowahi kuzishika ndani ya chama, ilipofikia tarehe 11 mwezi Mei mwaka 2021, ndugu Mohamed Kawaida aliweza kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Kusini Unguja. Je, kwa wasifu huu wa ndugu Kawaida ndani ya chama baba lao CCM, anakosaje kuwa kada mkomavu ndani ya chama? Binafsi naamini waliomjua na washaomjua ndugu Mohamed Kawaida kupitia makala hii, bila shaka hawataona tabu kumwita kada wa chama, na kwa wanaopenda ung'eng'e watamuita Comrade Kawaida. Huyo ndio Mohamed Kawaida, mwenyekiti mpya wa UVCCM Taifa, aliyeshinda ushindi wa kishindo wa kura 523 katika uchaguzi mkuu wa UVCCM Taifa uliofanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2022 kule jijini Dodoma. Msimulizi na muandaji wa makala hii ni mimi Ali Haji Mbwana, walio wengi huniita Mr. Lee.